Sawa kabisa. Mwezi mmoja mwezi huu kumekuwa na vitu vingi sana. Nimeona pia hata serikali sasa hivi nchini Tanzania mambo ya content creation yameanza kuzungumziwa sana, yanapewa sikio kubwa sana.
Naam.
Ukiona mpaka bungeni anaanza kuzungumziwa, basi kuna namna ambavyo hata serikali na viongozi pia wameanza kuyaona na umuhimu wake. Nilimsikia waziri wa habari Makonda alizungumza kwamba atatoa kiasi cha shilingi bilioni 2 na ambazo atazigawa kwa content creator na baadhi ya online media pia. Baadaye nikaja nikamsikia pia naibu waziri wake kwa maana Hamisi Mwinjuma Mwana FA alizungumza kwamba watatoa punguzo. Kwa mfano gharama ya kujisajili kwa mwanzo ni 500,000, wameishusha mpaka shilingi 10,000, kitu kama 50,000, yes.
50,000. Yeah, ambayo ni 10% ya 500,000.
Yes. Alafu pia na gharama ile ya kujiendeshea pia na yenyewe ikashushwa. Pengine katika haya mabadiliko nini ambacho kwa kweli take yako unachukulia katika hili na una lipi la kuongezea?
Kwanza niseme walichofanya ni jambo jema, ni vizuri, na kama ulivyosema kuna hela imetengwa ya uwezeshaji kwa content creator, watu waende wakajisajili, watakachokipata wakipate, na walichokifanya naibu waziri ni jambo zuri kupunguza zile gharama. Alichokifanya nani, jamani msishangae, unajua sisi bado studio yetu haijakamilika. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vya kawaida.
Kuna matengenezo jamani.
Tunaendelea na studio mdogo mdogo.
Na hapa sitapakata.
Mimi napenda iwe organic as possible. Sasa kwa hiyo wanachokifanya ni jambo jema, na nimemsikia mkuu wa TCRA kasema wanatoa mwaka mmoja watengeneza maudhui, grace period ya mwaka mmoja bure, hawatolipa chochote. Kwa hiyo ni jambo zuri ya as it is. Swali, je, kuna room of improvement? Ipo. Unajua ukisikia maendeleo ni kwamba ni kitu endelevu, kwamba kwenye verbs kuna ambayo imeshaisha, kuna ambayo ipo current, present, alafu kuna present continuous, kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo maendeleo kila siku ni maboresho, ni maboresho, ni maboresho. Sasa kuna kitu ambacho kuna changamoto kuu mbili ambazo zimebakia, na hii naongea kwa unyenyekevu wote na ninaongea kwa confidence yote, kwa sababu tuna serikali ambayo ni sikivu, na usishangae siku tukaja tukafanya tena interview baada ya haya, ukasema bana Sma, yale uliyoyasema. Unakumbuka hapa tulikaa tukaomba mufti afanye dua nani ya siku tatu ile, na ikafanyika, na baadhi ya mambo ambayo serikali yetu ni sikivu.
Dua. Ya siku tatu. Ya kweli.
Umeona? Tunachotofautiana ni jinsi ya uwasilishaji.
Ya kweli.
Umeelewa eh? Sasa kuna changamoto kuu ambazo naomba sana waziri wa habari na wizara yake yote na waziri wa vijana na wizara yake yote waviangazie macho, wavipe thinking, wavitafakari kidogo. Cha kwanza ni kitu ambacho kinaitwa overregulation, kuzidi kwa sheria na kanuni na utaratibu zimepandiana pandiana. Hii matokeo yake inaleta kitu ambacho kinaitwa demoralization. Demoralization ni kukatia tamaa au kuvunja moyo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuna kitu kinaitwa fragmentation, mpasuko mpasuko au mtengano mtengano wa mamlaka na idara zinazosimamia hii. Matokeo yake hii inaleta frustration, inaleta kumfrustrate mtu, kama
Kumchanganya.
kumchanganya na kumtia kama hasira fulani. Sawa. Sasa kitu gani ambacho kinaleta hivi vitu viwili ambavyo ni overregulation pamoja fragmentation? Inaletwa na vitu vikuu viwili ambavyo tunaviita perception versus perspective. Perception ni vile senses zako wewe, macho, masikio, pua, elimu yako, experience yako na vitu ulivyopitia vinavyokuambia wewe, ndio perception yako. Yaani unaona kitu kutokana na uelewa wako wewe, vitu ambavyo macho yako yamekuonesha au masikio yako yamekusikilizisha na vitu kama hivyo. Hiyo ndio perception. Alafu kuna perspective. Perspective ni kukabiliana na jambo katika hali ambayo uko open minded, Ukisema au ukikabiliana nalo kwamba uko tayari kulitazama jambo kwa njia tofauti ya unayoelewa wewe, kwamba huenda kukawa kuna njia tofauti, huenda kukawa kuna njia mbadala. Sasa solution ya perspective versus perception ni kitu gani? Ni kitu ambacho kinaitwa dialogue. Dialogue ni kukaa na kuongea na kujadiliana na kusikilizana na kufahamishana. Nikutolee mfano. Hapa mimi nikichora 6, wewe si umekaa hapa, nikiweka 6 imekaa hivi, wewe utaona 6, mimi nitaona 9. Umeelewa? Kwa wewe ulipo, hii 6 hii inaonekana kwako wewe ni 6, lakini kwa mimi nilipo ni 9. Umeelewa? Sasa ndio hiyo tunachosema perception versus perspective. Sasa dawa ya hii, tukianza kuvutana, mimi nikasema no, mimi nina uhakika macho yangu yanaona kwa macho yangu mawili ni 9. Wewe unasema hapana, na mimi macho yangu ni mazima naona ni 6. Tuking'ang'ania hiyo itakuwa ni mgongano. Lakini tukiingia kwenye dialogue, nikakwambia sikiliza, hivi unajua, hebu njoo huku, hebu njoo upande huu, ukaja huku ukaangalia, hivi kweli ni 9.
Kweli.
Alafu ukanishika mkono kama hebu njoo na mimi huku, nikija huko naona kumbe ni 6.
6.
Umeona? Sasa hapo umefungua, tunakuja kurealize kumbe kuna kitu tofauti na ninavyoelewa mimi. Sawa? Hiyo nimekutolea mfano. Sasa nikutolea mfano hai. Na nataka nitoe mifano miwili. Ya kwanza ni BASATA. Juzi kati tulikutana sana na BASATA. Tukawasikiliza, wakaongea mengi sana, mazuri sana, mengine ambayo nilikuwa siyajui. Mimi BASATA nilikuwa nawajua wao ni watu kamata fungia, kamata piga biti fungia. Lakini tukasikiliza na walikuja timu ya watu kama watano ambao waliipa uzito, wakatoa elimu kubwa, tukafaidika nao. Baada ya pale na mimi nikawafahamisha kwamba kuna vitu ambavyo ni changamoto. Nikamwambia sisi ma DJ tutambulika. Akasema tutambuliki vipi? Na wakati sisi ndo tunasimamia. Nikamwambia ngoja nikutolee mfano. Nikamwambia mfano leo hii nyinyi mnataka BASATA mimi nilipie ili nipate kibali cha kufanya UDJ. Sawa? Mimi natakiwa nilipe, sheria yangu inanilazimu kuwa na TIN number, sheria nchi yangu inanilazimu mimi kulipa kodi. Sawa? Ninapoenda TRA hawaniombi leseni ya BASATA au kibali cha BASATA, hawakitambui. Sawa? Wao wanataka kibali wanacho au leseni wanayoitambua ni leseni ya manispaa. Sawa? Leseni ya manispaa kwa jinsi ufanyaji wake kazi ni kwamba Kinondoni wana leseni yao ya kufanya kazi ndani ya wilaya ya Kinondoni. Temeke same thing. Ilala same thing. Siwezi nikachukua leseni ya manispaa ya Temeke nikaenda kuifanyia kazi Ilala. Umeelewa? Lakini sisi utendaji kazi wetu ma DJ ni watu ambao tunahamahama.
Tena kwa jiografia ya da.
Yes, hiyo ni kwa daa peke yake, sawa. Lakini sengine tunaenda mikoani, tunapiga show na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo leseni yangu mimi inamaanisha nikiwa na leseni ya Ilala, nikienda Temeke nikate leseni tena nyingine, nikienda Morogoro nikate lingine. Wakasema hivi kweli, ikaanza kuwa make sense. Sasa ndio ile perception versus perspective. Nikaanza kuonesha upande wa pili, ndio faida ya dialogue. Ndio wakaanza kuelewa. Na mimi huwa sipendi mtu analalamika lalamika. Kingine TRA wanataka uwe na pango na ofisi. Nikamwambia ma DJ wengi hawana ofisi. Sisi ofisi zetu ni nyumbani hapo ulipo. Sawa. Au uje na pango. Wengine wanaishi kwa baba, wengine wanaishi magetoni kwa washikaji.
Simu ikiita kazini.
Ndio hicho. Kwa hiyo hai make sense. Nikawapa solution kwamba kwa vile nyinyi BASATA ndio mnasimamia sisi ma DJ, leseni yenu nyinyi, kwa sababu nyinyi ni chombo cha serikali, ongeeni na chombo wenzio wa serikali ambao ni TRA, kwamba hawa kutokana na kazi zao, huu mfumo huu wa leseni za manispaa na vitu kama hivyo hauwafit. Sawa. Kwa hiyo leseni ambayo kibali kitakachotoka BASATA mkitambue. Umeelewa? Kwa hiyo wakapenda na wakakubali. Wakasema kikao kijacho tutawaita TRA. Na kweli wakaja TRA. Sasa umeona perception na perspective. Kipindi cha nyuma BASATA walivyokuwa wanaiangalia ilikuwa ni kwa njia tofauti katika darubini yao. Lakini sisi tulikuwa tuna changamoto tofauti. Na mimi nilivyowasikiliza nikasikiliza nikajifunza vitu tofauti. Kwa hiyo dialogue ndio inaondoa issue ya perception versus perspective. Hiyo ya kwanza. Naomba nikutolee mfano wa pili ambao ni swala la drone. Sawa. Nimefanya research ya kutosha na naomba nikusomee Ili nisikosee. Leo hii ukitaka kwa drone kuiregister, kuisajili ni $100. Sawa. Operation permit, ruksa ya kuisajili, ya kuitumia kwa siku ni $10. Sawa. Kwa mwezi ni $150. Sawa. Kwa mwaka ni $1,000. Sasa kama unalipa kwa mwezi mwezi, hiyo ni $1,800 kwa mwaka. Umeelewa? Na bado mimi leo nikipata, let's say nakuja kushoot hapa Makongo, inabidi nipate kibali cha kushoot Makongo. Sawa. Nikitoka siku hii kama naenda kushoot tena Makumbusho, inabidi tena Makumbusho nipate na kibali cha kushoot Makumbusho. Nikitaka kwenda feri inabidi nipate kibali. Hivyo ni tofauti na sehemu tatu tofauti, vibali vitatu tofauti. Sawa. Haya.
Na unakuta ni siku moja.
Hiyo ni siku moja.
Siku moja.
Operator ndo huyo huyo.
Ndio huyo huyo.
Show ndo hiyo hiyo.
Same person.
Same person. Sawa. Haya. Kama una import drone kutoka nje, unalipa $50, na hii ni kwa drone ambayo ni chini ya kilo 5. Sawa. Haya. License renewable kwa mwaka ni $1,000 kila mwaka. Sawa.
Uilipie.
Uilipie.
Almost milioni 2 na sehemu.
Unapoenda kushuti baadhi ya sehemu, let's say kama National Park na zingine, unalipia kati ya $100 mpaka 500. Sawa. Unaona hizo zote nilizozitaja, bado hujasomea. Kusomea
Upate license sasa.
upate leseni sasa. Sawa. Unalipa kati ya $600 mpaka 820.
Dola?
600 mpaka 820. Kwanza sielewi kwa nini mpaka sasa hivi taasisi ya serikali inatumia dola. Unajua ndio yale tulikuwa tunaongelea fikra zinduka juzi. Yaani ikiwa sisi wenyewe hatujikubali, hatuikubali sarafu yetu, hatuipi thamani sisi kama vyombo vya serikali, ujue bado tunahitaji sana fikra zinduka ifanye kazi ya ziada, kwa sababu kwenye sekta za binafsi au biashara za binafsi huenda kukaa kuna uzito fulani kutokana na hoja zao, lakini za serikali, unajua unachokifanya ni kwamba unaongeza demand ya dola, thamani inapanda. Umepunguza demand ya T shillings, thamani inashuka. Kwa hiyo tutajikuta tunalalamika kwamba hela yetu inashuka thamani, kwa sababu ndani ya nchi peke yake unahitaji kutumia dola, na wakati ndani ya nchi ingefanya tukaendelea kutumia T shillings, tungeipandisha thamani dola, tungepunguza demand ya dola, alafu tungepandisha thamani T shillings, tungepunguza demand ya dola na thamani yake ingeshuka kiasi fulani. Sawa. Kwa hiyo hiyo nani? Sasa kwa hiyo kwa mwaka mtu ambaye ndo anaanza, sawa, unatakiwa uwe na gharama zako mpaka $1,700 na kitu mpaka $2,000. Hapo sijaweka nauli na gharama zingine na vitu kama hivyo. Na hiyo unapoenda kufundishwa kule, unafundishwa kanuni,
Basic.
regulations. Sio unafundishwa utaalamu wa kuwa mtaalamu wa drone. Pale utafundishwa the most basic things na kuipeleka sehemu fulani.
Kuwasha kuzima.
Lakini kule hiyo muda wote unaenda kufundishwa ni hizo za kanuni na regulations za drones. Mwezi mzima unalipa $820. Sawa? Au inacheza let's say mpaka 600. Nitakuja kuiongelea hapo mbele. Hapo hujanunua drone. Drone tuchukulie tu sio Mavic 4 Pro wala sio hizi za chini ambazo very beginner. Hapo kati let's say umechukua DJI Mini 5 Pro. Unaongelea 300, milioni 3.5 na ushe inategemea na kombo na vikorombwezo vingine ambavyo vinahitajika. Sawa? Zile za mwanzo $2,000 ni kama milioni 3 na laki, milioni 5 na laki 2. Sawa? Jumlisha milioni 3 na laki 5. Hapo sasa ndo unaweza ukaingia ukaanza kufanya kazi. Ndo unaanza milioni 8 na ushee.
Milioni 7-8 hapo nazungumzia. Na ushare.
Hapo ndo unataka kuwa, yani hapo sasa ndo unaanza. Sawa? Sasa unajiuliza ni nani ambaye mwendesha huyu drones huyu ambaye anafanya hizi shughuli asilimia kubwa ni nani? Ni vijana, youth. Sawa? Sasa nikupe mfano ambao ni rahisi kuelewa. Hivi unajua kwa nini sisi vijana hatupati kuwa na mademu mapisikali? Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Kwa sababu pisikali hazitutaki sisi, kwa sababu hatuna uwezo wa kuwagharamia.
Yeah, sure.
Wao wanataka nani? Wanataka watu wazima na wazee. Kwa sababu gani? Wana uwezo wakagharamikia na kuwahudumia. Sawa? Sasa swali linakuja, Ni kitu gani ambacho mzee anacho na kijana hana? Yule mzee ni mtu ambaye ameshamaliza, ashavuka stage ya kujitafuta. Enza ujana wake kashajitafuta, kasha hustle, kashajenga, kashakuza familia, kashasomesha, biashara iko standby, yani iko flexible, mambo yake yanaenda. Kwa hiyo ana kipato cha ziada cha kuweza kugharamia pisikali. Kijana hana, kwa sababu yuko kwenye stage ya kujitafuta. Geto lenyewe usikute iko kwa geto kwa mshikaji, umeona? Sma leo anaenda kwa Riziki bwana analala pale, umeona? Na vitu vingine tunabebana bebana, nikihitaji nini niende nikaazime na vitu, bado niko kwenye stage ya kujitafuta. Ukitambua hilo, sasa huyu ambaye yuko kwenye stage ya kujitafuta, alafu unamwekea hizo gharama ambazo nimekutajia, zinafika mpaka milioni 8, sawa? Huenda zikashuka, kuna baadhi ya vitu pale. Ndo yale unakuta sasa kijana yuko frustrated, anakatishwa tamaa, anakuwa na hasira. Matokeo yake akitokea mtu yoyote ambaye ni opportunist na akajua jinsi ya kucheza na akili ya huyu, anamteka kiakili, anamshawishi.
Anamchota.
Umeona?
Yeah.
Yes. Kwa hiyo nimekutolea mifano miwili ya BASATA na ya huku. Kwa hiyo hiyo nimeongelea kwa ufupi kwenye upande wa drones. Sawa. Sasa nataka nikueleweshe kitu kimoja. Huo ni upande wa regulations. Sawa. Sasa nataka nikuingize upande wa fragmentation. Hizi idara kutengana tengana. Leo hii TRA inafanya kazi na inatekeleza majukumu yake kama TRA. Sawa. BASATA inafanya kazi na inatekeleza majukumu yake kama BASATA. TCAA inafanya kazi na kutekeleza kazi yake kama TCAA. COSOTA inafanya thing. Nani hawana? TCRA same thing, BRELA same thing. Kila mmoja anaangalia kwenye tundu lake na utekelezaji wake wa kazi. Sawa? Hiyo ndo fragmentation, zimevunjika vunjika. Ila ukija kwangu mimi raia wa kawaida, vyote hivi vinanihusu. Na mimi siongelei kama TRA wala BASATA wala nini, naongelea serikali. Serikali mimi inanikandamiza, serikali inanibana, serikali hainitengenezei fursa. Umenielewa? Hizi taasisi, na hii issue is very sensitive, hizi taasisi zinatakiwa zijielewe, ziko kwa niaba ya serikali. Lawama yoyote au changamoto yoyote ambayo inatokea, raia haiangalii ile taasisi wala ile mamlaka kama ile peke yake, anasema serikali, anajumuisha. Na lawama zote kubwa zinaenda kwa kiongozi wa nchi na mimi hapa nikiwa na mrija wa TCRA, na mrija wa BASATA, na mrija wa TCAA, nina mrija wa TIRA, nina mrija wa Sumatra, vitu vingine vyote. Sawa? Vinaninyonya, vinani dhoofisha. Kwa sababu unaona hapa tumeongelea TRA na nini na vitu kama hivyo. Kumbuka, let's say mimi na social media, YouTube. YouTube wanakata 30% Marekani tax yao. TRA wanakata 5%, which is very fair. Lakini tayari na 35% ishalimwa. Alafu hivi vibali vingine vingine vyote. Umeelewa eh? Kwa hiyo hiyo ndo fragmentation ambayo ipo katika hizi mamlaka. Sasa mimi nishasema huwa sio mtu wa kulalamika, ni problem solver. Kwa nini nimezitaja hizi? Nimeidentify changamoto zilivyo, nimeziainisha jinsi mechanism ya hizi changamoto zilivyo, ni kitu gani ambacho kinasababisha. Ni kwa sababu ya perspective na perception. Wale wanaotunga sera kwa upande wao wanaiona 6, sisi wa huku tunaona 9. Ndio, kwa hiyo kuna mkatiko hapa. Kwa hiyo inabidi ipatikane katika nini? Dialogue kati yetu sisi na wao, tukae tuongee, tueleweshane, au tunawafikishia kwa njia tofauti kama hizi. Sawa? Alafu ili yes. Kwa hiyo upande wa overregulation inabidi serikali ikae iangalie ku content creator sasa hivi anafanya vitu vingi kwa pamoja, kuviregulate kwa pamoja, kupunguza mapandiano ya leseni na makodi na matozo na vitu kama hivyo. Sawa, wamepunguza, which is a good thing, lakini wakiliangalia watakuja kugundua kwamba pia kuna zingine ambazo zimepandiana za mtu huyo huyo mmoja. Kwa hiyo kuna Namna ya kukaa kuziangalia. Na vile vile serikali katika policy makers waangalie jinsi ya kuwa kuna mechanism ya wanapotunga sheria ya jambo lolote, waangalie kuna wizara ngapi ambazo zinamhusu huyu mtu au kuna mamlaka mangapi ambayo yanamhusu huyu mtu, ili wazikusanye wanapotunga sera kurahisisha kwamba hizi mamlaka na hizi idara au wizara zote zinakuwa zina merge kwa pamoja ili kumfanyia wepesi na kuwa kuna kitu ambacho kinaitwa convenience, wepesi kwa raia. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuhusu swala la drones, kanuni hizo mimi wakiziweka online, mimi naweza nikazisoma na nikaingia nikafanya mtihani na nikatusua. Cha kwanza. Kwa hiyo hizo wapunguze nani complication. Cha pili, mpaka sasa hivi tunavyoongea mwaka 2026, mwezi huu Februari, chuo pekee kinachotoa mafunzo ni TCSA ambayo kiko airport pekee. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kuenda kujifunza kupata mafunzo na apate leseni, inabidi atoke kokote, awe Kigoma, awe Mwanza, awe Tanga, lazima aje Dar. Kwa hiyo kuna swala la accommodation na vitu kama hivyo. Ninachoweza kusema wafanye kama wenzao NIT, vocational training center ziko nyingi, watu wakaenda kujifunzia kule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nashauri wavifanye as soon as possible ili iwezekane. BASATA wanakuambia kwamba UDJ umekuwa unakuwa kwa miaka 3 mfululizo kwa 17%, kuna 18%, kuna 19.5% ukuaji wa madj. TRA walikuwa wanalalamika kwamba hatuoni mapato hayo. Ndio nikawaambia, unaona yale masharti niliyokuambia yale na mpandiano wa regulation na vitu kama hivyo unamkatisha tamaa. Kwa hiyo mtu anaamua ni bora afanye tu kazi kienyeji yenyeji. Kwa hiyo hata kwenye drones naamini mtaani kuna watu wataalamu wa kutumia drones wengi, ila hawaonekani kwenye system kwa sababu ndio nilichokuambia. Umeona mahesabu niliyokupigia yale na umeona kanuni na sehemu pekee ambayo unaweza kwenda kusoma kule, ila wakirahisisha utashangaa wanaibuka wataalamu wa drones mtaani wengi. Umeona eh? Na siku hizi karibia idara zote sasa hivi nishai kutoa makala ya drones na umuhimu wake as a force multiplier na vitu kama hivyo. Ikarahisisha wataalamu wa drones wakawa wengi. Kwa hiyo ninachoweza kusema nimefurahi sana ilichokifanya wizara. Sawa, wamepunguza sana kodi. Eko safi sana. Nimependa TCRA kutoa mwaka mmoja ule grace period nzuri sana. Pale ningeweka nukta kidogo kwamba wasiipe time frame kwamba mwaka mmoja, wafanye kutokana na atakavyoweza kuingiza. Sawa. Kwa hiyo wanatoa mwaka mmoja ili mtu aweze kupata uzoefu na vitu kama hivyo. Iwapo hata baada ya mwaka mmoja kipato kitaanza kuongezeka, basi watakuwa na mkata kutokana na, kwa sababu kuna EFD, kuna TRA ashajisajili kule na vitu, itaonekana kazi yake anavyofanya. Kwa hiyo ila kuna wengine ambao ni part time. Kwa hiyo ni content creator lakini ni part time, ana kazi yake, hajajiweka full time. Kwa hiyo pia hawa pia tuangalie. Kwa hiyo ninachoweza kusema nashukuru sana wizara yetu zote mbili, ya vijana pamoja na ya habari na michezo, wamepiga hatua kubwa sana na nafurahi na wapa heko. Nimeongea hizi kwa confidence kabisa kwa sababu najua tuna serikali inasikiliza. Umeelewa? Na kwa nini nimesema hivyo? Unakumbuka nililalamika mwaka jana kwamba ile jamaa nilienda TRA Mwenge pale wakanifanyia makadirio ambayo yalikuwa sio rafiki mpaka nikataka kufunga nani. Sawa. Juzi walipokuja TRA pale Hekima Garden tukaongea nao nikawaelezea, wakasema hii sio sahihi, 1 2 3. Nimeenda kama wiki moja, nimeenda sasa kufanya valuation. On assessment yangu hapa.
Okay.
Nimeenda Mwenge pale.
Oh.
Kwa hiyo nimefanyiwa assessment ya mwaka mzima. Nimepata huduma nzuri sana. Yule mama mwaka jana kwa kweli mpaka kesho simsahau. Na alinifanya nikachukia ile ofisi hata kwenda pale. Lakini ni ofisi hiyo hiyo ambayo nimeenda juzi nikapewa huduma bora kabisa. Na nimeenda naomba unajua kitu kimoja. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vikiwa haviko sawa huwa tunavisema. Sawa. Ili virekebishwe na viboreshwe. Lakini pale ambapo mtu anafanya vizuri tumpe maua yake.
Pongezwe.
Apewe pongezi. Nilivyoenda mpaka nikaandika majina. Mkuu wa Mwenge pale, kwa sababu kuna katika hatua akishamaliza ile asesa inabidi uende kwa mkuu ndo aipitishe. Na nilienda kwa mkuu anaitwa Vegula.
Ambaye ndo center manager. Aliyenipokea alikuwa ni Mr. Alfred, na huyu tulikuwa naye katika kikao cha BASATA na ma DJ, ndo akanipokea. Alafu kwa center manager alikuwa Mr. Vegula, Mr. Alfred ndo aliyenipokea na akanielekeza kwa yule dada ambaye namkumbuka jina yake anaitwa Samira, ndo akanifanyia assessment, nikaongea naye vizuri, very smooth, ikaenda vizuri kabisa. Alafu kuna Auriela ambaye sasa nilivyoenda pale nani kwa mkuu wa kituo, jina langu wakati wanaingiza TRA mtu alibonyeza space abe ikaacha nafasi, alafu herufi zilizobakia, kwa hiyo ikawa inanisumbua. Nikamwelewesha, akasema ah, hii tunakufanyia amendment. Akanishika, nenda kwa yule jamaa, akanishughulikia fasta, nimepata huduma iliyo bora kabisa. Ofisi hiyo hiyo ambayo mwaka jana nilipoenda, yule mama mpaka leo yani kwa kweli sina hamu hata kumuona. Hakuwa muungwana. Lakini ndio hicho ninachosema kwamba ninaongea kwa confidence kwamba serikali inasikiliza. Sawa. Kwa hiyo big up sana kwa mamlaka, big up sana kwa mawaziri wetu. Kuna haya machache yaangalieni, hiyo hapa mtaweza kuyafanyia kazi, well and good. Ni maoni yangu binafsi, lakini ninaongea kwa confidence kwamba tuna viongozi ambao wasikivu, na ninaamini kuna siku tutakuja tutakaa hapa bana Sma, yale tuliyoyasema yale yameitika.
Yashafanyiwa kazi.
Naam.
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.